Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi alkirami, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu popote ambako mnanisikia wakati kama huu, leo ni siku ya furaha sana. Sisi watu wa mji wa Kibaya, wilaya ya Kiteto, katika mtaa wa Ngarenaro, tunayo furaha kubwa kwa sababu tuko katika kuelekea kumpokea kiongozi wetu Sheikh Mudir wa Shamsul Maarif al-Islamia kutoka Tanga, akitarajiwa kuwasili leo hii katika eneo hili la mtaa wetu wa Ngarenaro katika mji wa Kibaya, wilaya ya Kiteto, kwa ajili ya kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuiadhimisha ilmu. Anatembelea vituo vyake na kuona maendeleo ya taaluma yanavyoendelea. Kwa hivyo basi, ndugu zangu popote mlipo, tunawakaribisha sana leo tukiwa tuna wageni wengi, mashehe wengi kutoka sehemu mbalimbali, na mimi ninayeongea naitwa Abu Talib Shabani Athmani, ndo mwalimu na mudiri wa tawi hili dogo la Shamsul Maarifi hapa katika mji wa Kibaya, wilaya ya Kiteto. Lakini pembeni yangu pia ninaye mwenyekiti wa Juvikiba katika mkoa wa Dodoma, Ustaz Mahamudu Onkusa, na tayari msafara ndio unataka kuanza kuondoka kwa ajili ya tukio zima la kwenda kumlaki na kumpokea kiongozi wetu.
Naam, kwa ufupi tu kama alivyoeleza mudiri wetu wa Shamsul Maarif ya Kiteto, ni kama ambavyo unatizama na kama ambavyo kamera inavyoonyesha, hadhara hii ni kubwa ya kuadhimisha elimu. Watu ni wengi na tunatarajia kupata wageni wengi. Hivyo tunakuomba sana wewe ambaye unatutizama muda huu kufika katika maeneo haya ya Kiteto Ngarenaro kwa ajili ya kuja kuvuna thawabu. Waona tu namna ambavyo wazee wetu, mashehe zetu wanafunga safari kutoka Tanga mpaka hapa. Hawaji kwa ajili ya kuja kufanya jambo jingine, ni jambo hili hili la kuadhimisha elimu. Sasa wewe ambaye unatutizama uko wapi? Wewe ni mkazi wa Kiteto, sisi wengine tumetoka Dodoma, wewe upo Kiteto, unachelewa wapi kufika maeneo kama haya? Hivyo tunakukaribisha sana kufika katika maeneo haya kwa ajili ya kwenda kuiheshimisha elimu, lakini kwa ajili ya kuja kumswalia Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hivi tunawakaribisha sana sana sana, na tuna hamu kubwa ya kwenda kumpokea mudiri wetu Sheikh Samiri, mudiri wa Shamsul Maarifi zote za Tanzania na nchi ya Tanzania. Hivyo yeye kama kiongozi wetu anafika maeneo haya na atashiriki katika jambo hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunakukaribisheni sana. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ikhwani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tupo katika msafara wa kwenda kumpokea mdiri wetu Sheikh Samir bin Siddiq. Tupo na msafara kama mnavyoona, vijana wa bodaboda kama hawa wanao furaha kubwa zaidi ya kwenda kumpokea mudiri wetu Sheikh Samir. Ndugu zangu, wewe ambaye uko mbali na msafara kama huu, tunakuhusia sana ukaribie, shughuli ndio imeanza. Kuanzia kesho watu wakaribie, insha Allah tutakuwa na jambo letu. Tuko na furaha kubwa ya kwenda kumpokea mwanachuoni mudiri wetu Sheikh Samir. Vijana wako na furaha kubwa sana kwenda kumpokea Kiongozi wao wa dini. Wako na furaha kama mnavyoona, mashallah, wako vizuri. Na nyuma ya msafara yuko mudiri wetu, shekhe wetu Sheikh Abu Talib Shaban Uthman, tuko naye na msafara wa viongozi mbalimbali ambao tuko nao. Kwa hiyo kwa kiufupi, karibuni sana, karibuni sana Kiteto kwenye jambo letu hili. Wallahi tuko na furaha sana, tushirikiane na tuwe wamoja Waislamu, mashallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wetu watazamaji wa chaneli yetu hii ya Daarul Arqam Online TV, ni mapokezi makubwa ambayo anakwenda kupokelewa mudiri wa Shamsul Maarifa Sheikh Samiri Sadiki, ambapo hivi leo anawasili katika mkoa huu wa Manyara na hapa ni Kiteto Kibaya. Alhamdulillah, leo kutakuwa na mapokezi makubwa kabisa, mapokezi ambayo kwamba yamefunga mji mzima wa hapa Kiteto Manyara. Alhamdulillah, kama unavyoona huu ni msafara wa bodaboda zaidi ya 300 na msafara wa bodaboda zaidi ya 300, kuna zaidi ya gari zaidi ya 50, na hapa alhamdulillah wapo vijana mahiri kweli kweli, wanaendeleza jambo hili la kuadhimisha ilmu, jambo hili la kutukuza ilmu na jambo hili la kuadhimisha dini ya Kiislamu. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, popote ulipo katika ardhi hii ya Tanzania, ni vyema ukasogea katika viwanja hivi vya hapa Kiteto mkoani Manyara. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama unavyojionea msafara huu bado unaendelea kwenda kumpokea mudiri Sheikh Samiri. Kwa kweli mapokezi ni makubwa na alhamdulillah mamia ya watu wamejitokeza katika msafara huu hapa insha Allah.
Mapenzi makubwa na Sheikh Samiri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamuwazara, tunaenda kumpokea kwa heshima sisi kama bodaboda.
Wa Kiteto umefungwa, bodaboda zaidi ya 300, magari zaidi ya 50 kama unavyoona kule nyuma, magari zaidi ya 50 yameongozana, bodaboda zaidi ya 300 zimejitokeza, na wanasema wana mapenzi makubwa sana na Sheikh Samiri na wanamsubiria kwa hamu kweli kweli katika viwanja hivi vya hapa Kiteto Kibaya. Tunaye hapa mwamba atatueleza vipi, una lipi la kusema katika siku ya leo mapokezi haya ya Sheikh Samiri.
Bwana, leo ni siku nzuri sana kwa Sheikh wetu Samiri katika wilaya ya Kiteto mkoa wa Manyara. Hapa ndipo tunamfuata hapa na hapa tumeshamkaribia, muda sio mrefu tutakuwa naye karibu sana msikiti wa Ngarenaro hapa kwa Sheikh Twalibi. Bana, karibuni sana ndugu zetu Waislamu katika shughuli hiyo, tunawahitaji sana kwa wingi. Hapa mnakaribishwa kwa moyo mmoja, ni nyumbani kabisa jamani, msiogope kufika. Njoni kuanzia sasa hivi, siku ni tatu kuanzia leo, kesho, kesho kutwa. Jamani, ndugu zetu Waislamu tunahitaji sana hapa hivi, alhamdulillah.
Msafara huu unaoona jioni hii ni kwenda kumpokea mdiri wetu wa Shamsul Maarif kutoka Tanga, Tanzania. Leo tunayo furaha ya kumpokea shekhe wetu Sheikh Samir kuja katika tawi la Mahad Shamsul Maarif. Msimamizi ni Sheikh Abu Talib Ibn Shaban.
إلى من ثنيات الوداع طلع البدر علينا.
ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع. الله طلع البدر علينا وإذا بآيات الوداع، طلع البدر علينا من ثنيات الوداع.
جنداني بالوداع وجب شكر علينا ما دعا لله داعي، وجب شكر علينا ما دعا لله داعي.
أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع. الله طلع البدر
فينا
ثنيات الوداع، طلع البدر ثنيات الوداع. وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع. الله.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muda huu mudiri wetu anawasili katika viwanja hivi vya wilaya ya Kiteto. Kama hivi tunavyoona, anapokelewa na mashehe wetu, wanafunzi wanampokea, ndo anaingia katika viwanja hivi. Kwa hivyo kama tunavyoona, watu wana mahaba, wana mapenzi na wana furaha juu ya kuijiwa na mgeni huyu, kiongozi wetu huyu wa Maahadi Shamsul Maarif kutoka pale Tanga. Hivyo amewasili, muda si mrefu tutampokea na tutaelekea naye katika viwanja ambavyo vimeandaliwa kule madrasa. Hivyo Tunaomba sasa kama hivi msafara unataka kuanza kuelekea kule madrasa, lakini kwa sasa mudiri wetu ndo huyu anafika hapa, na wewe mtazamaji wa Daarul Arqam unayetizama, mudiri wetu ameshaingia, ndo huyu hapa. Alhamdulillah amefika salama kama hivi. Hivyo tumpe nafasi hata atoe salamu tu, awasalimie watu ambao wanatizama channel hii ya Daarul Arqam. Shekhe wetu, mudiri wetu, karibu angalau utoe salamu tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, pole na safari Sheikh.
Asante, asante, tunakaribia.
Karibu sana Kiteto.
Vipi, unaendeleaje?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama na afya njema na ametuafikisha tumefika katika viwanja hivi inshallah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Shukrani. Naam, sasa hivi tunaelekea katika kituo kwa ajili ya kwenda kumpumzisha mgeni wetu na kuendelea na majukumu mengine sana. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, ni bodaboda zaidi ya 300 zimekusanyika leo hapa kama unavyojionea. Alhamdulillah, ni wapenzi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam leo wamejitokeza kumpokea mudiri wao kipenzi chao. Jambo ni kubwa kweli kweli. Alhamdulillah, Kiteto leo alhamdulillah, ni bodaboda zaidi ya 300 zimekusanyika leo hapa kama unavyojionea. Alhamdulillah.
Ni watu walikuwa wanakusubiri kwa hamu, lakini walillahi alhamdu umefika pamoja na wale wote ulioongozana nao umefika salama. Sisi tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini hawa watu wote hapa pamoja na hamu ya kukuona na tumekuona, wanasubiri dua. Tuombe Mungu, kisha baada ya hapo kuachie nafasi ya kwenda kupumzika. Sasa kabla ya dua, tunaye mwenyeji wetu, shekhe wetu wa wilaya ya Kiteto, Shekhe Omar, unaye hapo, tampa nafasi hii sasa ili yeye aweze kulitengeneza jambo liweze kukamilika. Shekhe Omar, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimetoka safari ya mbali na unahitaji kwenda kupumzika, lakini Waislamu hawa tangu saa 9 wanakusubiri na walikuwa na shamra shamra kubwa sana. Lakini kwenye makundi haya kuna wazee, kuna vijana, kuna wanafunzi, lakini pia kuna bodaboda. Safari hii bodaboda wamefanya kazi kubwa sana kuonyesha mapenzi kwako, na wameomba wafanyie dua maalum. Bodaboda wanafanya kazi kubwa sana kuwasaidia watu, lakini wakati huo huo hao hao bodaboda wana mitihani. Naweza ukafakia abiria, lakini kumbe ile abiria ni adui. Lakini pia hawa bodaboda wana mikataba, wamechukua mapikipiki ya mikataba, na Mwenyezi Mungu afanyie pesi, walipe mapema. Sasa bodaboda wana hamu ya dua yako, lakini pia uombee amani katika wilaya yetu ya Kiteto, lakini uombee amani katika nchi yetu ya Tanzania. Mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anahitaji kuombewa sana Mungu, anafanya kazi kubwa sana. Hii amani inayopatikana leo, tumefanya maandamano ya amani, ni kwa ajili ya amani inayopatikana katika nchi yetu ya Tanzania. Nina imani kwa ujio wako na dua zako zitatufanyia wepesi, tukizingatia tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Lakini pia wapo wanafunzi Wanahitaji dua zako, wapo wazee, wapo viongozi wetu wa dini. Tusipoteze muda. Shekhe, karibu ili uweze kutuombea Mungu. Kama una cha kusema unaweza ukasema, lakini kikubwa utuombee Mungu. Karibu Shekhe.
Inshallah tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ametufikisha, ametuwafikisha tumefika salama, na tunawaombeni radhi kwa kuchelewa kutokana na mambo ya njiani. Mwenyezi Mungu awalipe kwa kushughulika kwenu na jambo hili la kuonyesha alama ya dini. Msingekutana ila ni kwa ajili ya dini, na kila mwenye haja Mwenyezi Mungu aikidhi, mwenye matatizo basi Mwenyezi Mungu ayatatue. Aliyoyataja shekhe hapa, vijana wetu ambao wanajaribu kujikwamua kwa bodaboda, ikiwa za mikataba kama hivyo, basi Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Walio wakulima, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika makulima yao. Walio katika biashara, Mwenyezi Mungu azifanyie wepesi. Walio katika kutafuta ilmu, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, awafungulie milango ya fahamu, awaruzuku ilmu na amal. Walio katika kusomesha, basi Mwenyezi Mungu pia awasimamie, afanye kazi yao hii iwe nyepesi na watoe matunda yale yanayotarajiwa, matunda ya kutoa wanawazuoni, ya kutengeneza jamii tunayoishi, jamii ya Kiislamu ambayo itasaidia kutengemaa kwa jamii yote kwa ujumla, hata kwa wasiokuwa Waislamu. Ala hadhihi niyati wa kulli niyatin salihatin nawaha ibadullahi salihun wa nawaha alhadirun wa ila hadrati nabii sallallahu alayhi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. La ilaha illa Allahul halimul karim. Subhanallahi rabbil arshil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nas'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika wassalamata min kulli ithmi wal ghanimata min kulli birri. La tad'a lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala maridan illa shafaita wala hajatan min hawaiji dunya waddin laka fiha ridan walana fiha salah illa qadaytaha ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij ala almuslimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij ala almuslimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij ala almuslimin farij ala almuslimin amma wa farij alaina khassa. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul khazna in shi'ta sahla faj'al umurana wa siyabana mashakilana kullaha sahla. Allahumma ya muyassir kulli asir yassir alaina kulli asir fa inna taysira kulli asirin alayka yasir. Ya man la yahtaju ila albayan wat tafsir hajatuna ilayka shay'un kathir wa anta alimun biha wa khabir. Allahumma inna nahnu fi qabdatika haythuma kunna wa aynama kunna falahidhna bi'ayni inayatika haythuma kunna wa aynama kunna ya adhiman yurja likulli adhim kullu amrin adhimin qad ahata bina yazulu bihaqqika ya adhim ya adhim ya adhim. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Bodaboda nyewe mmependelewa sana, Nimepata dua kubwa, lakini kwa ajili ya mapenzi mlioonyesha, Mwenyezi Mungu atawafanyia wepesi. Na kesho msichoke. Siku nyingine mkiambiwa kuna jambo la Mungu, basi jitahidini kujitokeza kama mlivyokuwa mmefanya. Lakini narudia kusema, tunapiga marufuku kwenye maharusi kwenda mwendo kasi. Harusi za Kiislamu twendeni mwendo kama tulivyokwenda nao leo. Hii inapendeza sana na inaonyesha nidhamu. Tumieni muda wenu mchache, lakini mwende kwa spidi nzuri kama tulivyoonyesha nidhamu leo. Hili tunaombeni sana, kwa sababu mnapokwenda kwa spidi kubwa yanaweza katokea madhara makubwa, alafu mkaliharibu jambo hili. Sasa tunafanya kama vile ni agizo kwenye shughuli za Kiislamu.